Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Na wasalimu tena katika jina la Bwana. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa. Ametupa nafasi ili tujifunze. Ametupa neema na kibali. Karibuni sana katika Eunice Ministry TV. Nawakaribisha ili tuendelee kujifunza. Kuna vitu kadhaa nataka kuongelea katika wanandoa. Kuna vitu vichache au vingi vinavyosumbua wanandoa. Katika ndoa za watu wengi unakuta labda kumetokea kitu fulani kama ugomvi fulani, lakini katika ule ugomvi unakuta mtu anabaki ana meditate. Yaani ugomvi umetokea, alafu mmesuruhisha, alafu mmesameheana, lakini unapoondoka pale katika eneo lile, unaenda unakaa peke yako, unaanza kuwaza, unaanza kutafakari, unaanza kumeditate. Kile ambacho unaenda kukimeditate, unachoenda kukifikiria, kukitafakari, unaenda kutafakari, hivi huyu mtu ni wa nini? Hivi huyu mtu hata nikiwa siko naye sinaweza? Huyu mtu hata akiwa hayupo sinaweza nikafika mbali? Acha nikwambie, hayo ni mawazo ya adui. Hayo ni mawazo ya adui yanayokuja. Kitu ambacho kinatakiwa, hata kama kumetokea nini katika ndoa, unatakiwa utafakari chanya, ukatae yale mawazo mabaya, ukatae yale mawazo potofu. Maana yale mawazo ambayo yanakuja ambayo ni mawazo mabaya, kuona hata akiwa hayupo mimi naweza, hata huyu mwanamke akiondoka mimi naweza peke yangu, hata huyu mwanaume akiwa hayupo naweza peke yangu. Ukiondoa yale mawazo ambayo ni potovu, ukaweka mawazo chanya, ukasema Mungu, huyu mme ni wewe ulinipa, na wewe huyu Mungu ulinipa huyu mme, ulijua mimi naweza. Unaweza, unaanza kuwaza mawazo mazuri, unasema by the way ananileteaga zawadi fulani nafurahia, by the way ananitiaga moyo, ananiambia ananipenda, ananiambia mimi. Unaanza kuwaza yale mazuri aliwahi kufanya kwako, usiwaze yale mabaya. Ukimpa adui nafasi kwa kuwaza mawazo yale mabaya aliwahi kufanya kwako au matendo aliyowahi kukufanyia mabaya, hiyo ndoa haiwezi kudumu, au hiyo ndoa utampa ibilisi nafasi, naye atapata nafasi ya kuwapiga kama wanandoa. Sasa mkiwa kama wanandoa, mnatakiwa wewe kama mme au mke, kuna tatizo limetokea katika ndoa, mmesovu lile tatizo, usikubali, usikubali kabisa kukana yale mawazo. Mawazo hayo yazunguke ndani yako, yakizunguka ndani yako mawazo mabaya, ukaona huyu hatafai. Mi by the way sikutakiwa kuolewa na mtu kama huyu, mimi sikutakiwa kuolewa na mtu kama huyu au kuoa mtu kama huyu. Kwanza mtu mwenyewe mrefu, mtu mwenyewe mfupi. Hivyo vitu kama hivyo vikitokea vinaleta tatizo kwenye ndoa zetu. Kwa hiyo tunatakiwa wakati umetokea vitu kama hivyo, kwa sababu mkikaa pamoja lazima kutatokea mambo, hamwezi kwenda tu nywee, ni lazima kuna wakati utapita milima na mabonde. Wakati huo wa kupita unatakiwa umnenee mwenzako mawazo, umnenee mema, uanze katika mawazo yako kile kitakuwa kinatembea, unasema mme wangu anaweza, mme wangu ni tajiri, mke wangu ni mtu mkubwa sana, mke wangu sio mtu mdogo. Usimshushe mke wako viwango, mpe viwango vya juu katika mawazo yako, mtengenezee hivyo vitu katika ulimwengu wa roho, vitajengeka kwake katika jina la Yesu, vitajengeka kwake. Lakini ukiwa mtu ambaye unakaa unawaza, unasema huyu mimi hata sijui nilimtoa wapi, unaanza kuwaza mambo mabaya katika mume wako au mke wako, hivyo vitu ni vibaya sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaze vitu vile vizuri, mwazie mwenzio mawazo mema. Sema huyu mtu anaweza, mme wangu anaweza, mke wangu anaweza, mke wangu ana nguvu, mke wangu anajua kuomba. Mnenee vitu vizuri katika mawazo yako, na itatokea in reality, itatokea katika uhalisia. Lakini wewe unavyowaza mawazo mabaya, utampa adui nafasi, na ujue ndoa zinapigwa sana na adui. Lakini wakati unawaza mawazo mema, ujue marriage works. Marriage inawezekana, ndoa inawezekana, ndoa inaweza ikasimama. Wakati unawaza vitu vizuri, unamtamkia mume wako vitu vizuri, unatamka vitu vya nguvu, ujue ndoa inawezekana. Marriage works.
Ndoa inawezekana, ndoa inaweza kusimama. Kwa hiyo unatakiwa tamka vitu vizuri katika mawazo yako, fikira zako, uwaze vitu vizuri. Waza mambo makubwa kwa mme wako, waza mambo makubwa kwa mkeo, na Mungu atawabariki. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. I love you so much. Goodbye. God bless you.